Hapo?
Kwa hiyo ile taarifa ambayo alitoa Ally Kamwe ilikuwa ni kwa ajili ya Yanga mashabiki.
Ya watu wa Yanga hao. Ndio maana mimi nimesemaje, kwa upande wangu mimi binafsi hii complaint Simba tusingeileta kwa sababu kwanza sisi tutatoa nchi ya sisi wenyewe mashabiki. Kama kwetu tunaona kuna hoja ya msingi, kama tunataka tukaigomee mechi hapa hapa mapema tugome, tujue kabisa tucheze. Hatutaki kuwekwa njia panda tena kama ile dabi ambayo hatuelewi, tunaenda kucheza hatucheze, alafu tunaenda kutangazwa dabi saa 7 mchana. Hiko kitu hataki kutokea kwa sababu dabi ni mchezo wa kujiandaa kwa wachezaji, mashabiki, kila mtu anajiandaa. Sisi tunataka tujiandae kwa upande wetu kwenda kumfunga Yanga. Kwa hiyo viongozi wa Simba, kama hii dabi hatuchezi, mapema tuambie dabi alifanya nini? Hatuchezi. Kama tunacheza wasete vikwazo. Kama Yanga wameamua tuende kucheza Zanzibar, twende tukampige Yanga kule kule Zenji. Kwanza kuna faida kuna kucheza Zenji, nyingi tu zipo.
Tatu tu.
Ngoja nikupe sauti tatu.
Faida tatu.
Nakupa tano.
Nipe tano, faida tano za Simba Sports kuanguka Guantanamo Bay.
Kwanza Yanga amejipalia paramoto wenyewe, karamoto amejiwekea wenyewe. Ukicheza kwa Mkapa, ukifungwa, ukitoka hapo unakimbia unapanda pikipiki unaenda kwenu uonekani tena. Kule sasa Zenji baba umechezea chuma tatu. Tunakuganda baba, tuna wewe. Utaenda wapi? Bahari utaogelea bahari. Tutakuzomea uwanjani, tutakufuata hotelini unapolala tutakuzomea. Tunakuja kesho bandarini kwenye boti tutakuzomea, tutakuzomea kwenye boti, tutakuzomea bandarini Dar es Salaam. Sehemu ngapi? Umeona faida hiyo?
Tatu.
Sasa sisi kuna raha kwenda kumpiga kule. Kwa sababu tukishampiga kule wale kina Godi Yanga tunafuata mpaka hotelini, hawalali usiku. Hawalali. Yaani tukishapiga kule hawalali. Piga yani tunazomea kuanzia uwanjani tunasindikiza mpaka hotelini wanapolala. Na tuna hoteli tunailipia sisi, hatutoki, tunakesha nao.
Masimango tu.
Tunarudi tena asubuhi tunazomea mpaka bandarini. Tukifika bandarini tunazomea. Tunaondoka tena tunakuja kuwazomea mpaka kwenye boti. Kwenye boti wakisema tukimbie wapande ile boti lingine sisi Zanzibar tunao nyuma tuwaache. Yaani sisi tunao. Mpaka akifika bandarini akitoa pia tunao, hatuwaachi. Ndio kilichobaki sasa hivi.
Ya pili.
Haya pili, nimekupa faida tano hapo. Wewe umekusabia ngapi? Wewe ngapi nimekuhesabia zaidi? Tano hizo. Wewe upo wapi hizo tano hizo?
Umeziunganisha. Wengine wanasema bwana, kama Simba ameanza kuingia mchecheto kwamba uongozi wao kwa maana hii sasa kama waoga, yani wanaanza kuogopa, lakini wengine wameenda mbali, wamesema kwamba kutoa statement ya uongozi kama hii mnawaacha mashabiki njia panda.
Ndio iko anachokizungumza mimi. Tulishatung'atwa sisi na nyoka. Jamani viongozi wa Simba, sisi tushang'atwa na nyoka. Dabi ile mlikuja kututangazia saa 7 mchana, hamna mtu aliyojiandaa. Kama mjui viongozi wa Simba tunawapa siri. Siri ya kwanza, sisi dabi tukicheza, kila mtu anajiandaa anavyoweza yeye. Sisi tunajiandaa mashabiki, mimi natembea baba, mimi naenda zangu Kidugalo kuna kibegi changu. Dede, nafuata nimeenda na mzee.
Kidugala hamna kitu, ushaenda mara mbili ukafunga.
Si hapa juzi nimeenda na kibegi Yanga kavuka. Nimeenda na kibegi juzi Yanga kavuka.
Kumbe ulienda.
Sasa je, wakanipiga jini nimedondoka kistawa hapo nikapita hivi juu. Akafuata ile pikipiki mimi mzima.
Lakini hao hawajavuka.
Hajavuka. Yaani nimepiga hivi wamelipiga ile juu juu. Nikamkuta dereva wa pikipiki. Nikavuka hivi bonga katoka na hiyo.
Sasa kwenye dabi sasa hivi utaondoka.
Ndio kwenye dabi hapa tuambie mapema kama dabi ipo mimi kesho naanza safari. Kibegi ishaandaa. Yaani viongozi wa Simba aseme, wewe jambisha jambisha wanakuja kutukosana kwa tujui dabi ipo au hamna. Wale wanakuja kushtukiza siku ya mechi, mimi sijafanya chochote. Kwa hata dabi tulifungwa kwa nini? Wameshtukiza mimi sijaenda.
Lakini kwa mziki huu ambao ulikuwa nao hapa wakina Anset Yaura, Libasse, kitu gani unaona kwenye dabi itatokea kiufundi sasa uwanjani, kwa namna ambavyo unatazama timu yako? Maana mtacheza michezo miwili, Young Africans atacheza michezo miwili kabla hamjakutana. Unaona utakuwa ni mchezo wa namna gani ukitazama?
Hii dabi itakuwa dabi sisi dabi ya aina gani? Kwanza ule Aula ule, umeona ule Aula?
Ipe jina.
Yule Aula alitakiwa na nini? Arsenal ilimtaka. Ila akakuja kupata taarifa kipindi sasa la kupeleka ofa.
Huyo Anset Yaura.
Sasa kipindi alipata taarifa kwamba Pacome anasumbua Tanzania. Kwa hiyo Aula kwa anatamani aje kucheza Dodoma Jiji Tanzania hapa ili amuonyeshe, aonyeshe kwamba Pacome kwangu wa kawaida. Alipopata ofa tu Simba.
Kwamba yeye ndo mwalimu.
Yaani alipopata ofa tu Simba, akaipoteza ofa ya Arsenal akaifuta hivi. Sasa ngoja nikawaonyeshe mimi. Mimi ndo mwalimu wa Pacome. Na ndio maana toka aje Anicet Oura, toka afike Tanzania Pacome kiwango chake kimeshuka.
Toka adondoke hapa Tanzania. Pacome kiwango kimedrop.
Anatetemeka Pacome.
Wewe unabisha fuatilia game za Pacome zote. Kiwango cha Pacome kimedrop. Mwenye mpira wake kaja sasa.
Hebu tuhesabu Ahoua kaingia mwezi gani na Pacome alichofanya kwenye mechi.
Ana goli ngapi mpaka sasa hivi Ahoua? Kwenye ligi. Kwenye ligi ana goli, klabu bingwa ana goli, ana assist, ukihesabu chenga.
Nadhani kafunga mbili.
Umeona sasa, muona mjomba kaingia Pacome kafunga ngapi? Kuna nini?
Mwalimu amefika.
Hamna kitu. Ticha kaingia. Na ticha kishaingia, unapisha mwenye City. Kaja mwenyewe mwenye mpira wake.
Kwa hiyo ile kipindi kile ambayo mlisema hamwezi kupata pointi tatu bila kumkaba Mpanzu, Mpanzu akaflop, Pacome akang'aa. Ahoua ataweza?
Sasa hivi sikiliza. Sasa hivi yule Mpanzu leo tunasema bila kumkaba Mpanzu. Sasa amekuja Mpanzu mmoja, yaani mtu mmoja sana Mpanzu watatu. Mtu mmoja Mpanzu watatu.
Lakini kwenye dabi anabadilika Pacome yule.
Sikiliza, yule Pacome alikuwa anatusumbua sisi, ule alikuwa yupo. Kaja sasa ticha midfield mwenyewe amekuja amesema na mwangalia. Alituambia nyinyi tulieni mtamwona.
Na Ahoua na Anicet Ahoua hujakutana naye.
Sasa ngoja, yaani katuambia nyinyi sikilizeni mashabiki wa Simba, mmemwona yule. Kwanza mimi nilipofika kiwango kita drop, alafu mimi mtaona balaa langu. Shughuli imeanza. Sasa tukaenda Zenji kule sisi, tunaenda kuwapanga safu ya ushambuliaji pembeni Ura, huko pembeni Gwe. Namba 10 Chama kule juu. Yule afu yule Luemba usini mweke katikati hapa namba 8, sasa namba 8. Yaani mweke Luemba na Chama wanapishana katikati hapa. Alafu naambia hivi tu.
Kwa nini Luemba umweke namba 8?
Fanya. Na kani mweke namba 8 asumbue. Yaani Luemba acheze na Chama katikati kwa sababu Luemba mtaalamu wa kupiga pasi. Wewe hujamchunguza Luemba. Pasi zake zinafika kwa haraka. Kwa hiyo akicheza namba 8 kwa pasi zinakuwa zinafika kwa wakati. Yeah.
Squad yako nipangie hapo.
Ah, mimi squad yangu
Unaofikiri wewe inaweza kwenda kufanya maajabu mbele ya Young Africans?
mimi squad yangu mara nyingi napenda kutangaza safu ya ushambuliaji tu. Huku mimi sinaga umuumini mambo ya nyuma huku mambo ya mabeki huku defense. Mimi mwisho katikati hapa.
Tuanzie namba 7.
Naanzia namba 7 namchezesha namba 7 atacheza Ura. Na yule nambadilisha pembeni. Yule Gwe anacheza pembeni huko. Namba 10, namba 11 Libase.
Libasa.
Namba 10 anacheza Chama. Namba 9 Harandi Selemani Mwalimu. Namba 9. Alafu yule pale mjomba Luemba anamrudisha nyuma cheza namba 8 ambaye cheza 8 na Chama mpishane hapa katikati. Sasa hapo unakuja kupata ile soft football. Namba 8 kiungo mchezeshaji, namba 10 kiungo mchezeshaji. Huku pembeni una winga na mwenye kasi, pembeni winga mwenye kasi. Mbele namba 9 mwenye nguvu afu ana kasi.
Kikosi hicho hata mwamba, kikosi hicho mwamba utagongesha.
Timu ilikuwa inacheza hivi kama Bayern. Baba!
Maana yake Yanga wanaukuta wanacheza national team.
Bayern hiyo baba, chuma linaenda tu hivi twende bana. Kama Bayern watu wanaenda tu, hamna kurudi nyuma. Wachezaji mdao kocha shaambia marufuku kuvuka mstari wa kati. Yaani mpira unavyoanza tu mkienda pale mbele ndo hamna kurudi nyuma. Mbele yani katikati pale usiku kuvuka. Kipa anakunywa juisi tu nyuma huko.
Aurudi nyuma.
Yaani hamna kuvuka hapa katikati, mbele tu. Yanga anacheza nusu uwanja hiyo mechi. Wewe utakuwepo.
Kwa hiyo Depo anakuwa hayupo muda.
Wewe utakuwepo, Depo mchezaji wa kawaida babu. Unapata Depo wa kawaida, wale wachezaji wa daraja la chini. Wewe unaweza kuona mechi ya kesho.
Depo ni mchezaji wa daraja?
Depu Okero, poor player daraja la chini. Dede Yanga nini?
Najaribu kukuuliza kwa sababu naona Young Africans wameniaminisha kwamba ni top players ambao wamewasajili.
Ah, sio kuuliza. Sikiliza.
Kwa hiyo unakoniambia wachezaji wa kawaida, nahitaji unifafanulie kidogo nielewe mimi mtu ambaye sijui boli.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Wachezaji Yanga hawana wachezaji wenye daraja kubwa, na Yanga hajawahi kusajili wachezaji wa daraja kubwa hata siku moja. Na ndio maana hata klabu bingwa anasumbuliwa kwenye kuvuka. Sisi msimu huu tumetolewa tu kwa fitina. Sisi tumetoka kwa ajili ya fitina, lakini Yanga havuki kwa uwezo. Wachezaji wa daraja la kawaida, kina Depo, kina Okero, wachezaji wa kawaida. Subiria mechi ndogo ndio utawaona. Kama mechi ya juzi ndio utamuona Depo.
Si ndio wamesema mechi ndogo ikiwemo na wewe.
Sisi ndogo.
Wao mechi yao kubwa ni JKT.
Sawa, ngoja waje. Guantanamo tunaenda baba. Obei tunaingia pale wenyewe.
Mnavuka maji mnaenda wenyewe.
Na tunaingia wenyewe bafu geto tunaenda wenyewe ndio atajua nani wa kwanza kwenda hapa.
Wanasema ghetto mnaenda wenyewe.
Hata sisi na nani wa kwanza kwenda hapa. Sisi tumecheza finali na Mwarabu pale kwamba mpira uishi. Sisi hapa. Kila sehemu kuna mambo yetu tumeteti pa tumesteti kwa uwanja mzima. Kuna kamera bado tumeziweka. Na sisi ndio tumehamisha ile madudu tumeyapeleka kule ili wasifuzu. Kwa sisi madudu yetu tumeotoa tunarudisha tena pale pale. Kazi moja.
Shukrani.
Karudi kwao, karudi kwao. Karudi kwao.
Nikirudi nyumbani simkuti.
Hayupo nyumbani. Na wasifungi kitu sasa.
Sasa hivi mtakatifu kabisa.
Sasa hivi karudi kwao. Ambia mwanangu Dede.
Bwana tuambie, tuanzie juzi hatujaonana, lakini tumeona msajili wa vyama vya michezo Tanzania alisema katiba yenu ya Simba imefanywa mabadiliko na wameweza kuikabidhi kwa klabu ya Simba kwa maana ya uongozi. Kwenye scenario ile nadhani ulisikiliza, nilipost pale kupitia Spoga, na niliona komenti zako.
Lakini hatukubahatika kuonana. Niambie namna ambavyo vitu ulivyoingamua kuhusiana na statement za msajili wa vyama vya michezo Tanzania kwa kusema tayari kashakabidhi sasa katiba ambayo ina mabadiliko.
Yaani niongee jinsi nilivyoelewa mimi.
Ndio.
Yaani sio kumezeshwa wala sio nini, nilivyoelewa mimi ufahamu wangu.
Ndio ubongo wako.
Kwa elimu yangu mimi labda nimefahamu nini? Ya, mimi nilichokifahamu, kwanza kabla kufahamu ni kitu cha kupongeza. Dede unanifanyia sana interview Spoga TV yangu, vitu kikubwa nachokililiaga mimi ndani ya Simba kuboresha katiba. Katiba yetu sisi iboreshwe. Na kitu kikubwa mimi kupo nachokiomba ndani ya Simba, nikopo natamani kuona ule uongozi kwamba mwenye kauli awe mmoja, kwamba yeye ndo kama akiongea ndo kauli yake ndo yeye. Klabu yetu inaenda sehemu nzuri, kwa sababu na nilifika mbali, niliomba mpaka serikali iingilie kwenye hili swala. Kitu kikubwa tumemwona waziri wa michezo Makonda kaja kaingilia kati na katoa siku kadhaa mchakato kamilike, na kweli tukaona katiba tumekabidhiwa sisi juzi juzi tumekabidhiwa katiba. Mimi nilichokielewa ile katiba baada tu kukabidhiwa Murtaza Mangungu mwenyekiti wa Simba Sports Club na kusaini, kwa uelewa wangu na kwa elimu zangu, mambo ya kimikataba sasa, mambo ya kikatiba, katiba kisheria, rules. Mpaka sasa hivi bodi ya kurugenzi Simba imekufa. Kwa uelewa wangu mimi mdogo, labda si finyu. Mpaka sasa hivi bodi ya kurugenzi ya Simba imefanya nini? Imekufa kwa uelewa wangu. Kwa uelewa wangu zaidi naenda kwamba Murtaza Mangungu anahitajika aite kikao au tunaweza mkutano wa wanachama kwa ajili ya kuteua bodi kwa ajili ya kuteua bodi nyingine pamoja na kuteua na kuleta wawekezaji ndani ya Simba katika zile hisa asilimia 40 ngapi, 49, kwa sababu katiba ya Simba sasa hivi inaeleza kwamba mwekezaji hatakiwi kuwa mmoja, kwa hiyo wawili, watatu, wanne, watano, hata wakifika 40, hata kijana asilimia moja moja, ndio katiba ya Simba. Hii ni tafsiri kwamba katiba yetu ya mwanzo imefanywa maboresho. Hatuna tukasema kwamba katiba ya kwanza ilikuwa ina makosa na ndio maana kaja kufanywa maboresho au correction. Maana kufanywa correction, katiba ya kwanza ilikuwa ina makosa baadhi ya sehemu na ndio maana kaja kufanywa masahisho. Lakini na wasiwa na Simba, hii situation tuliopitia kuna vitu viwili vipo hapa. Ikatoka katika reli nzuri zaidi, hadi tukawa vizuri zaidi, hao ikaja akatutoa kwenye reli zaidi katika hiki kitu kilichofanyika. Sasa Ili swala la katiba pamoja na mabadiliko wa mabadiliko sio transformation, kuna vitu viwili.
Swala la katiba.
Inawezekana ikaja kutoka katika mfumo mzuri zaidi, au pia inawezekana tukaja kutoka kwenye reli mfumo wani, tukaja tukatoka kwenye reli zaidi. Kwa nini tunaweza kutoka kwenye reli? Tukatoka kwenye reli kwa sisi wenyewe wana Simba tunaweza tukaigawanya timu yetu kutokana na mfumo ulivyokuja.
Kivipi?
Tunaona kuna baadhi ya wana Simba unaona kabisa wanakejeli na kufurahi kwamba yani furaha yao ina utofauti. Mimi nafurahi klabu yetu kubadilisha katiba na baadhi ya vitu kuboreshwa ili vitu kwenda sawa, ila kuna watu wanafurahi na kukejeli kwamba wanamkejeli tajiri kwamba oh tajiri sijui alikuwa anahujumu timu, oh tajiri sio kwa mifumo gani, oh tajiri si ni na nini. Mimi nawasihi wana Simba wenzangu, ili tukio tusilichukulie kawaida kawaida, tutulize vichwa, tulitafakari tena, tulitafakari kwa kina. Mimi naweza kukupa mfano Isa Adele, mfano rahisi. Yanga wenzetu walibadilisha katiba muda mrefu kidogo na transformation yao inakaribia kwenda mwisho, lakini una swali la kujiuliza la msingi kubwa. Mpaka sasa hivi ulishaona Yanga kuna mwekezaji yote anakuja kuchukua hisa?
Hapana.
Hapana. Kwa nini wamng'ang'anie GSM peke yake? Una swali lingine la kujiuliza la msingi. Juzi Yanga ametangaza tenda ya kutengeneza nini? Uwanja. Kwa nini tena ashinde ya GSM? Unajua kwa nini? Watu wanatuliza vichwa kwanza, wanafikiria. Ni mapema sana kuanza kumkashifu Mohamed Dewji. Ni mapema sana kuanza kumdhalilisha Mohamed Dewji. Mapema. Huyu kweli binadamu ana makosa yake.
Kuna watu wanamdhalilisha,
Wapo tunawaona tena hadharani.
wanasemaje?
Watu wanasema yule sio tajiri, yule sio anahujumu timu, hii katiba imekuja imembana yeye, tumejua ndio anakwamisha sijui wanachama, si yeye, vitu kibao anafika mbali, wanazungumza kwamba eti Mo yeye ana mifumo ya Freemason na ndio maana timu ikawa hivi. Huyu sio tajiri, kaeka mifumo ya ukomo wa wanachama. Inawezekana kwa unachozungumza kina fact, inawezekana kwa unachozungumza kina maana, lakini unazungumza kwa staili gani? Umeelewa vizuri? Huyu Mohamed kweli ni binadamu, ana makosa yake, pia ni mfanyabiashara, lazima atetee upande wake yeye, tukijua iko kitu. Lakini je, angalia kafanya mangapi akiwa Simba?
Na kuibeba Simba. Ndio maana tunasema hili swala kuja ni jambo zuri ndani ya Simba, lakini tusijimalize tukaja kutoka nje ya reli, tukaja kugawanya makundi. Mimi naamini ndani ya Simba kuna watu ukimtaja Mo, ukimsema vibaya Mo, watu wanakuchukia zaidi. Huo ndio mgawanyiko wa makundi. Tujifunze kidogo. Umeona wenzetu Yanga. Yanga amefanya mabadiliko ya katiba. Yanga wameona transformation yao inavyozidi kuendelea, lakini mifumo yao bado ipo vile vile. Japo GSM anasema sio mwekezaji, ni nani huyu tunasema ni mfadhili, lakini bado GSM wamemshikilia na bado wamempa kipaumbele. Ndio tunavyotakiwa sisi Simba, japo transformation hii inaenda kukamilika, japo katiba tumebadilisha, lakini tunatakiwa bado Mo tumweke kipaumbele. Kama ana makosa yake tukae naye chini tuzungumze naye. Bwana mzee, sasa hivi tumebadilisha transformation, unatakiwa uende hivi na hivi na hivi. Sio sehemu sahihi ya kuja kumbeza Mohamed Dewji, sio wakati sahihi.
Maanake unasema sasa hivi baraza la wadhamini ndio lina sifa kwa maana ya kuunda ile bodi.
Ndio kwa mujibu, kwani si serikali imeleta DMT imetuletea sisi katiba Simba Sports
Maanake upande wenu nyinyi, kwa maana upande wa Mangungu sasa hivi sasa utakuwa na nguvu.
ndio una nguvu kwa poto, kwa upande wa Mangungu ndio una nguvu. Hata ile kauli ya sasa hivi Stadel nikija kumlaumu Mangungu, ukija kuniambia oh Mangungu ana mgeno, Simba wewe unakuwa kushangaa. Kwa sababu mpaka sasa hivi Mangungu ana nguvu. Sasa hivi ukiongelea mwenyekiti yeye ndio mwenye, yani unapoongelea mwenyekiti wa Simba, yeye ndio mwenye neno la mwisho ndani ya Simba. Kwa mujibu wa katiba mpya ya Simba na kusainiwa. Sasa hivi saini fei ya mwisho ni Mangungu. Umeelewa vizuri? Ndio maana wasiwa na Simba kwa kupewa nguvu kwetu sisi wanachama, isije kama sababu.
Mpaka mkae kwenye kikao, katiba imebadilishwa, si mpaka mkae kwenye kikao.
Hoja yangu ya msingi, japo hata kama tumepewa nguvu wana Simba, isije kawa sababu ya kumbeza Mo. Tukae naye chini, tuzungumze naye, tumpe asilimia zake. Kama tunazungumza naye, tunamwelekeza matakwa yetu 1 2 3. Sio sehemu sahihi ya kuja kuanza kumbeza sasa hivi, ni mapema, kwa sababu hawa matajiri, ngoja nikuonyeshe kitu. Yanga wale sio wajinga. Mfumo umebadilika muda mrefu, kama wamemkumbatia nani? GSM. Kwa sababu GSM kaitoa Yanga kwenye dustbin. Umeelewa vizuri? Yanga ilitolewa kwenye shimo la taka. Mpaka leo Yanga unaiona vile. Huyu Mo katutoa sisi kwenye dustbin. Huyu Mo katutoa sisi kwenye shimo la taka, mpaka leo Simba unaiona vile. Haya matokeo tunayopata sisi misimu minne mfululizo, kuna matatizo yetu tunayo ndani ya klabu. Lakini mimi nishaye kumshuhudia Mo Simba ikichukua ubingwa misimu minne mfululizo, tajiri akiwa Mohamed Dewji, yeye ndiye anayedhamini Simba. Simba tunaenda robo finali misimu yote, mdhamini ni Mohamed Dewji na mfadhili wa Simba Sports. Kwa hiyo tusianze kuongea vibaya huyu mtu, kumwongelea vibaya kisa kwa maboresho haya ya katiba. Haya maboresho ya katiba ndio sehemu sahihi ya kukaa na Mohamed Dewji, kukaa kuzungumza naye kama wanachama na mwekezaji. Bwana mzee, sisi katiba inasema 1 2 3 4. Tumeambiwa tuna uwezo kusajili kuchukua wawekezaji hata 20. Ila sisi tunaamua tukupa asilimia labda 30 hizi za kwako wewe. Kwa kiasi fulani tunakugea, tunakukabidhi wewe mzee. Inawezekana, umeelewa vizuri? Tumpe kipaumbele aone hata sisi wana Simba tuna fadhila naye. Lakini tusianze kuzungumza hapa, maana kuna watu wanaongea vibaya. Kuna watu wanazungumza, kuna watu juzi, kuna kipindi hapa watu wamefanya press kwa kumsema Mohamed. Leo wanakuja kujisafisha kupitia katiba. Nyinyi press yenu hebu iangalieni, nyinyi mlienda kuongelea masuala ya katiba, mlienda kuongelea masuala ya mabadiliko, mlienda kumchafua Mo. Eti leo tuhisi tuliyasema, sio tajiri, si na nini. Ile katiba ijaja kwa ajili ya kumchafua Mo. Katiba imekuja kufanya marekebisho ndani ya Simba, baadhi ya vitu vibovu vifanyeni vibadilike. Nyinyi mlienda kumchafua Mohamed Dewji, mlienda kuongelea masuala ya mabadiliko ya Simba. Nyinyi hamkona bado kutaka mabadiliko. Nyinyi mlienda kusema Mohamed hafai, mlienda kusema kinywaji cha Mohamed kina sumu, si mlienda kusema si yule Mohamed anatunyonya. Nyinyi hamjaenda kuhubiri kwa mabadiliko ya katiba. Leo hii mnakuja kujisifia sisi tuliongea, tutaongea lugha moja, tutaongea lugha moja kumsema Mo vibaya. Tuongee lugha moja kusema kinywaji cha Mo kina sumu. Sisi tuzungumze hivyo. Wabadilike. Wameomba msamaha jana, wanainuka tena wanazungumza tena. Wametoka kuomba msamaha jana, anakuja tena anasema eti mwana mfumo wa Freemason. Kipindi mwana ametoa timu kwenye takataka kule, alikuwa sio Freemason. Kipindi tunachukua bingwa misimu minne mfululizo, Mo alikuwa sio Freemason. Kipindi tunamtoa Vita pale, Mo sio Freemason. Kipindi tunampiga National, Mo sio Freemason. Miquissone kamleta nani Simba? Larry Bwalya, ile Simba chama Miquissone Bwalya si nani kama Bayern. Ile kwa nani tajiri alikuwa nani? Leo nakuja na sasa mwana mifumo ya Freemason, mwana mifumo ya Freemason.
Kumbe Simba kuna kipindi ilikuwa kama baya.
Simba ilikuwa Bayern. Wewe mjele ulikuwa wapi? Simba ilikuwa Bayern, ilikuwa hapo wanachama Una Bwalya, una Miquissone, una Bernard Morrison, una Mugalu, una Kagere, una Boko. Hiyo Simba hiyo. Boko ana goli 19, Mugalu ana goli 18, Kagere ana goli 23, Miquissone ana goli 9, Morrison ana goli 6. Kila mchezaji ana goli zake. Mpaka Manula ana goli 3. Manula kipa ana goli. Simba hiyo. Nani alikuwa tajiri? Mo. Leo nakuja kwenye mic eti yule Freemason alikuwa anatunyonya. Sini na nini? Wewe ni nani? Matumbo yenu msije kutaka kuchafua watu. Mmeomba msamaha, tumekubali, tumeamua kufumba macho. Tukaamua tuwashikilie debe. Nyinyi mmesema kinywaji cha Mo kina sumu. Nyinyi mtakaa hapo mtaani. Tuchukue clip yetu tuende nayo mahakamani. Mo Mohamed akushtaki. Akwambia umesema wewe kinywaji changu mimi kina sumu. Utakaa hapo? Utakaa Karume? Ulishaomba msamaha na Simba amekuelewa. Leo unakuja unainuka tena unamrudia tena eti Mo. Si Mo ni na nini? Ulishasahau ulimface mtu, hiyo kesi ni kubwa kibiashara. Ushasema vinywaji vya Mo vina sumu. Wewe umezungumza. Mo akushtaki. Tuacheni basi haya mambo hayo. Matumbo mtakuja kuna matumbo yanaweza kupeleka watu jela. Haya matumbo yanaendekeza jela zinawahusu. Jela zinawahusu. Haya mabadiliko tusiyazungumze kama tuyajui. Haya mabadiliko yamekuja kwa ajili ya mabadiliko ya Simba Sports. Sio kwenda kumkandamiza mtu na kumchafua mtu. Mimi sioni shida ya Mo. Mimi naamini ndani ya Simba kuna shida ya utawala. Unapoongelea shida ya utawala, Mo ana mapungufu yake, Mangungu ana mapungufu yake, Magoli ana mapungufu yake. Sio shida mtu mmoja.
Mfumo sasa, mfumo.
Mfumo wa utawala ndani ya Simba kuna mapungufu ya utawala, sio mtu.
Poza kwanza rejeta, maana naona jasho kwanza, naona jasho linatoka hasira.
Wewe mtoto majasho
Bwana Mandala, baada ya Young Africans kutangaza mechi itachezwa kule Guantanamo Bay kama wanavyopaita wenyewe Zanzibar, ndani ya dimba la New Amaan Complex. Simba Sports jana wametoa statement kwamba kwenda kwa bodi ya ligi wakisema hawajaridhishwa au wakitaka ufafanuzi. Kwa nini statement imeanza kutolewa na klabu kabla ya bodi ya ligi? Maanake wameanza kutoa Yanga kupitia afisa habari wa Young Africans Ally Kamwe, na baadaye bodi kuja kutoa statement hiyo. Wao wanataka ufafanuzi. Nataka nifahamu kauli yako katika hili.
Kweli Simba tumehoji, tumeona taarifa zinazoendelea kwamba Simba tumeenda kuhoji kwa nini Ally Kamwe azungumze yeye zile taarifa. Uongozi wa Simba umeenda kuhoji na wana hoja msingi kwamba Ally Kamwe hakupasa kutoa taarifa. Lakini mimi ile hoja ningeona mbaya kwamba Ally Kamwe angeenda kutoa taarifa kwa umma kwa nchi nzima. Umeelewa vizuri? Ningeona kweli ina athari.
Kwani sikatoa kwa nchi nzima?
Au ningeona mbaya kwa upande wangu kwamba ile taarifa imetolewa au bodi ya ligi wamekuja kuwapa Simba nje ya muda, kwa sababu kuna muda kuhama kiwanja, si ndio? Kwa sababu mimi najua timu mwenyeji yeye ndo ana uwezo wa kuhamisha kiwanja na ana sababu zake za msingi, si ndio? Inawezekana labda Ally Kamwe akaja kujitetea.
Yeye anahamisha kiwanja, anamtaarifu bodi, bodi anatangaza.
Yanga ameenda kumtaarifu bodi, hajamlazimisha mwambie Simba muda gani, ila ameenda kuitaarifu bodi, sisi tunahama nini kiwanja. Ila